Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa. Aisha Bakari Mohamed, DJ wa kwanza mwanamke anayevalia hijabu visiwani Zanzibar. Aisha Bakari ni maarufu kama DJ, msichana wa kwanza wa Kizanzibari anayefanya shughuli za kupiga muziki katika maeneo mbalimbali. Huvalia mavazi ya kujisitiri ikiwemo hijabu wakati wa kazi zake katika maeneo ya starehe kama klabu na migahawa. Hijab ni vazi la mwanamke wa Kiislamu ambalo hutumika kujifunika maeneo ya mwili ama kujisitiri. Aisha hutumia vazi hili hata akiwa katika kazi zake ikiwemo kupiga muziki kwenye klabu mbalimbali za burudani. Mimi ni Hasani Yusuf na leo nitakuletea simulizi ya mwanadada huyu Aisha kutokea Zanzibar, maarufu kama Hijab DJ. Aisha anaipenda sana kazi hii, mbali na kuwa haiendani na utamaduni wa visiwa vya Zanzibar ambao idadi kubwa ni jamii ya Kiislamu. Baadhi ya ndugu na watu wa karibu wamekuwa wakimshauri kuachana na kazi hii, kwani haiendani na maadili ya Kizanzibari pamoja na Uislamu. Mbali na kukutana na changamoto hizo, bado anaipenda sana kazi yake, na mwenyewe anasema yeye ni Muislamu na anavaa hivi kwa kujiheshimu. Kuna watu wanaongea kwamba napiga muziki nimevaa mabaibui, lakini haina shida, maana ni kazi kama kazi nyingine, anasema Aisha. Aisha anasema kuwa anapenda sana muziki. Ameona kuna fursa hasa kwa wanawake visiwani Zanzibar, ndio akaamua kuanza shughuli hii ya kupiga muziki. Kwanza alianza kama mtangazaji na mshereheshaji wa sherehe MC, kisha akahamia katika shughuli za kupiga muziki katika maeneo mbalimbali. Amekuwa pia akiangalia katika mitandao namna ya kufanya shughuli za kupiga muziki, kisha akaanza kufanya mazoezi. Aisha anasema napenda sana muziki, pia nimekuwa mtangazaji na mshereheshaji wa muziki, hivyo imekuwa rahisi kwangu kuingia katika kazi hii. Kwa upande wa familia yake, Aisha anaishi na mama yake, lakini hajui ni shughuli gani anaifanya, ingawa amekuwa akisikia kuwa binti yake anafanya kazi ya udj. Hajui hasa kazi hiyo ni ipi. Baadhi ya watu wamekuwa wakimwambia kuwa hatakiwi kuchanganya mavazi ya hijabu na kupiga muziki, wakidai ni masuala ambayo hayaingiliani na ni kukosea heshima dini ya Kiislamu. Ni jambo la ajabu, unavaa buibui, unapiga muziki kwenye klabu, kwa binti wa Kiislamu ni udhalilishaji. Maneno haya aliyasema Ali Juma, mkazi wa Zanzibar. Mbali na kupokea maoni kwa kazi yake anayoifanya, Aisha anasema kuwa hawezi kuacha, kwani ni njia ya kujitafutia maisha na kusaidia familia yake. Ni wazi Aisha anasema aliwaza kuacha, lakini akasema siwezi kwa sasa, kwani nimefikia mbali na watu wengi wanamjua visiwani na watu wa mataifa mbalimbali wanamjua, hivyo hawezi kuacha fursa hii ipotee, alisema Aisha.
Ngumu jamii kuelewa au kukupokea na ndoto uliokuja nao, wazo uliokuja nalo, hasa kwenye mambo ya hii sanaa ya muziki. Inakuwa ngumu kukuelewa, ilikuwaje? Hujaona kazi zote za kufanya, kuna kazi tele za wanawake wa kufanya. Unaweza kufungua hata biashara chako ukauza mandazi, ndio kazi za wanawake Zanzibar. Lakini mimi nataka nifanikiwe palipo pakubwa. Kuuza mandazi najua nitauza, lakini at the end nitaishia kuuza mandazi. Lakini najua leo nakuwa producer ama nakuwa DJ kwenye muziki, najua dunia itaniangalia, sio Zanzibar tu, dunia nzima. Na kwa vile ni kitu cha mwanzo Zanzibar kuanza, basi itakuwa watu wengi wanatamani wakuone kile kitu ukikifanya.
Mwaka 2019 alibahatika kupata tuzo ya mwanamke wa mwaka duniani kutoka shirika la Woman Future lililopo nchini Norway. Suala hili tunawaachia masheikh watoe hukumu yake kuhusu kupiga muziki hali ya kuwa umevalia mavazi ya dini ya Kiislamu. Wewe pia unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini mara baada ya kumjua Aisha DJ mwanamke kutokea Zanzibar anayepiga muziki wake huku akiwa anaonyesha shairi al-Islamia. Mimi ni Hasani Yusuf. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu ambapo tunapokuwa tunaziweka. Allah akubariki. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.